Amen. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Ni matumaini yangu ni mzima kabisa, na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia chaneli yetu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo imempendeza Mungu ni kufahamishe baadhi ya mistari ambayo inapatikana katika maandiko matakatifu. Nazungumzia kitabu cha Biblia, na hii ni mistari rasmi kabisa ambayo inakuondoa hofu, inakwambia usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Na hii ni mistari ambayo itakutia nguvu kabisa, haijalishi upo kwenye mazingira gani, una changamoto gani ya hofu, mashaka, unahisi umetengwa, hauna tena msaada. Mungu yupo na Mungu ndo atakuwa pamoja na wewe, wala haupaswi kabisa kuogopa. Hii ni mistari ambayo itakutia nguvu sana. Naomba tuanze na kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abram katika njozi likinena, usiogope Abram, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Lakini Mwanzo 21 mstari wa 17, Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Lakini pia Mwanzo 26 mstari wa 24, Biblia inasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Mwanzo 35 mstari wa 17, Biblia inasema ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Lakini Mwanzo 46 mstari wa 3 akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Kumbukumbu la Torati 1:21, tazama Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako, haya panda utamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Lakini tukibaki hapo hapo kwenye Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8, Biblia inasema naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Yeremia 1:9, Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kitabu cha Waamuzi 4:18, Biblia inasema Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Lakini Waamuzi 6:23, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Kitabu cha Ruthu 3 mstari wa 11, Biblia inasema basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua ya kwamba u mwanamke mwema. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Lakini Samueli wa kwanza 22 mstari wa 23, kaa wewe pamoja nami, usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Lakini pia Samueli wa kwanza, tukibaki hapo hapo sura ya 23 mstari wa 17, neno la Mungu linasema akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli baba yangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili kwako, ndivyo ajuavyo hata Sauli babangu. Lakini pia Samueli wa kwanza 28 mstari wa 13, Biblia inasema mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Lakini pia Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 7, Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa 13, Biblia inasema Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Lakini pia Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 16, Biblia inasema akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Mambo ya Nyakati, naomba tusome Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 22 mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo utakapofanikiwa ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya Israeli, uwe hodari na wa moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike. Lakini pia Mambo ya Nyakati 28 mstari wa 20, kisha Daudi akamwambia Suleiman mwanawe, uwe hodari mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu Mungu wangu yu pamoja nawe, yeye hata kupungukia wala kukuacha, hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana. Kitabu cha Ayubu 5 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Lakini pia Zaburi 49 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi. Vipi kuhusu Mithali sura ya 3 mstari wa 25? Pia nataka nikufahamishe hapo. Biblia inasema usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa maovu utakapofika. Kitabu cha Isaya 7 mstari wa 4, ukamwambia angalia, ukatulie, usiogope wala usife moyo, kwa sababu ya mikia hii miwili ya vinga hivi vitokavyo moshi, kwa sababu ya hasira kali ya Resini na Shamu na mwana wa Remalia. Isaya 40 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, wewe uuhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uuhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope, iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Lakini Isaya 41 mstari wa 10, neno la Mungu linasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nam nitakusaidia, nam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Isaya 41 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Lakini Isaya 41 mstari wa 14, Biblia inasema usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Isaya 43 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 5, neno la Mungu linasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Isaya 44 mstari wa 2, neno la Mungu linasema Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia, asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Isaya 54 mstari wa 4, usiogope maana hutatayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hayatakumbukwa tena. Yeremia pia imeandika kwenye Yeremia 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Yeremia 30 mstari wa 10, neno la Mungu linasema kwa sababu hiyo usiogope e Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, wala usifadhaike e Israeli, kwa maana tazama nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao. Na Yakobo atarudi, naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu. Kitabu cha Yeremia 46 mstari wa 27, neno la Mungu linasema lakini usiogope wewe e Yakobo mtumishi wangu, wala usifadhaike e Israeli, kwa maana tazama nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao. Na Yakobo atarudi, naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu. Yeremia 46 mstari wa 28, neno la Mungu linasema usiogope wewe e Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, kwa maana mimi ni pamoja nawe, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilikokufukuza, bali sitakukomesha wewe kabisa, lakini nitakurudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu. Kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 57, neno la Mungu linasema ulinikaribia siku ile nilipokulilia, ukasema usiogope. Lakini Danieli 10:12, neno la Mungu linasema ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Danieli 10:19, neno la Mungu linasema akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, ee Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 21, e nchi yangu usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Lakini pia Sefania 3:16 neno la Mungu linasema, katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Marko 5 mstari wa 36 ni kwenye Agano Jipya. Biblia inasema, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Lakini pia Luka 1:13 neno la Mungu linasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Luka 1:30 malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Lakini Luka 5:10 na kadhalika, Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni, Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yohana 12 mstari wa 15 Biblia inasema, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Lakini Matendo ya Mitume 18 mstari wa 9 Biblia inasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 24 akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena, tazama Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Naomba pia tufahamu kwenye Ufunuo 1:17 kuna mstari hapa unaokukumbusha kwamba haupaswi kuogopa. Neno la Mungu linasema, nami nilipomuona nilianguka, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Lakini pia Ufunuo wa Yohana 2:10 neno la Mungu linasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.